Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Sasa hivi tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti. Tuko naye gavana wa kaunti ya Busia, Sospeter Ojaamong, atueleze kuhusu mikakati ambayo imewekwa na serikali za kaunti katika kuboresha huduma ambazo zinatolewa kwa mwananchi na pia katika kukabili majanga. Shukran sana kwa kuwa nasi gavana, tunafurahi kukuona.
Asante sana. Yes, shukrani.
Kaunti ya Busia ikoje?
Nafikiri kwa wakati huu kuna joto nyingi kabisa katika kule Busia, kuna maji na kuna kiangazi, lakini bado watu wanaendelea na shughuli za kutengeneza mashamba wakitarajia mvua ije hivi karibuni.
Naam, na ni vizuri umetaja kiangazi kwa sababu ndio swala ambalo linazungumzwa kila mahali. Serikali inasema kaunti ndizo ziko katika mstari wa mbele katika kukabili majanga, kiangazi, njaa, mafuriko na mambo kama hayo, majanga yanapotokea. Hebu tueleze kwa ule mgao wa fedha za kaunti, huwa fedha zinapangiliwa vipi ili kuweza kuwa na fedha za kukabiliana na majanga kama haya?
Nafikiri kuna idara ya disaster ama kuhusu maneno ya majangwa zikitokea, disaster management departments, na kaunti zingi huwa zinaweka pesa katika hizo idara wakitarajia jangwa zitokee, lakini kuna zingine pia, kaunti zingine haziweki pesa sababu kuna vitu muhimu ambayo pia inatakikana ifanywe na hiyo pesa, hasa kama huduma za afya, maji, kulima na vitu zingine. So huwa hatutarajii sana maneno ya majangwa na tunaweka pesa kidogo, lakini kwa wakati huu sasa nafikiri ni funzo kwa serikali za kaunti na ile kuu pia, kwa kupitia kwa hii kiangazi ambayo tunaishuhudia saa hizi.
Kaunti yako inaweka ama haiweki?
Nafikiri tuna pesa kidogo kama milioni 2, 3, milioni 3, lakini haitoshi. Lakini sasa katika supplementary budget nataka kuangalia kwamba kwa sababu tunatarajia pia El Nino, na hiyo pia ndio inaleta madhara mingi hata kushinda kiangazi. Kwa hivyo tunatarajia El Nino ambapo barabara zitaharibika, madaraja zitabebwa na vitu vingine, magonjwa yatakuwa mengi. Kwa hivyo kwa supplementary budgets tunatarajia counties mingi zitaweka pesa kwa emergency funds na maneno ya disaster.
Kwa sababu kaunti yako ni mojawapo ya zile kaunti ambazo watu huzungumzia sana kutokana na mambo ya mafuriko. Mvua inatarajiwa kuanza kunya katika kipindi cha juma moja au majuma mawili yajayo. Wewe binafsi umejipanga vipi katika kuweza kukabili mambo ambayo huenda yakajitokeza? Si kwamba tunayaombea yafanyike, lakini katika kujitayarisha mmeweka mikakati gani?
Nafikiri kwa kutayarisha kwanza, kuna mifereji ambazo tunafungua mifereji ili maji kija zinateremka katika bahari kwa haraka bila kusimama katika mashamba ya watu. Hiyo inaendelea wakati huu, na pia katika nimesema kwamba kwa bajeti yetu ya supplementary tunataka kuangazia kuona kwamba tunaweka pesa ya kutosha ili ikiwa mafuriko yatakuweko tuweze kushughulikia watu bila matatizo.
Kwa hivyo bado nitabaki hapo katika bajeti. Tuseme kaunti ya Busia inapokea shilingi ngapi na ni ngapi ambazo zinatengwa kila wakati? Umetueleza sasa hivi ni shilingi milioni 2, milioni 3. Tueleze ni kwa asilimia ngapi, huwa ni nini ambacho mnakizingatia wakati wa kutenga pesa kama hizi kutoka kwa zile ambazo mnapokea?
Nafikiri kisheria, lakini siwezi kuhakikisha kwamba ni, nafikiri asilimia ya bajeti, asilimia 5, 5% ya bajeti yote inatakikana iende kwa maneno ya disaster na emergencies, lakini mara kwa mara huwa haifanyiki hivyo, lakini kisheria inatakikana iwe hivyo.
Kwa hivyo serikali za kaunti zimefeli mwananchi, ndiposa sasa amesalia kulilia taifa, serikali ya taifa.
Unajua jangwa ni kitu inatokea ghafla bila kujua, lakini kuna yale pia matatizo ya kila siku kama ukosefu wa maji, maneno ya matibabu. Huwezi ukaweka pesa hapo ikae tu, na kuna matatizo ambayo yamekumbwa mwananchi ya kawaida. So lazima ushughulikie kwanza yale ambayo yako kwa wakati huo, bila kutarajia ile kuweka pesa ikae tu ukitarajia ati jangwa ni shida itokee hapo mbeleni.
Lakini unajua dharura ni kitu ambacho mtu hajui ni lini itatokea. Kwa hivyo nadhani ni lazima kuwe na akiba ya jangwa hilo, mkasa ukitokea au dharura ikitokea.
Nafikiri ni funzo kwetu sasa, Kama serikali za kaunti, na pia vile imeonekana sasa ni funzo. Tumekuwa na mazungumzo hata leo katika Council of Governors, ile mkutano tumekuwa naye na hata ma MCAs ambao huwa wanafanya bajeti sasa wamejionea wenyewe shida ambayo itakumba kaunti ama wenyeji wa kaunti ikiwa tuna pesa kwa upande wa emergencies na pia disaster.
Unajua kuna taarifa ambayo tumeiangazia, baadhi ya wale ambao wameathiriwa na kiangazi wanasema kwamba chakula bado hakijawafikia. Kwa hivyo tuseme kwamba serikali za kaunti zimepatikana katika swala hili la majanga, kwamba hakuna usaidizi wowote ambao umetolewa na serikali za kaunti kuwasaidia wale ambao wameathiriwa na majanga kutokana na ukosefu wa pesa.
Nafikiri vile pia tunapokea fedha zetu inachangia. Unajua uwezi ukapatiwa pesa uweke kwa account fulani kae tu. Kila mwezi lazima ukuje ufanye ombi, ukuje kwa control of budget uombe pesa ndiposa uanze kutumia. Kwa hivyo kama kuna jambo huwezi kuja kuomba pesa ya majanga.
Na sasa hivi hamkuwa na pesa zozote.
Hakuna kaunti imeweka, kwa sababu huruhusiwi kwanza kufungua kaunti tofauti ya disaster. Hiyo jangwa ikitokea ama kitu ya dharura ikitokea, lazima ukuje sasa ni uombe control of budget aisiliane na treasury ndio mpatiwe pesa ndio waanze kutumia. Hakuna kaunti imeruhusiwa kuwa na kaunti yoyote kuweka. Kaunti zetu zote ziko katika Central Bank.
Kwa hivyo hakuna msaada wote ambao kaunti zimetoa kwa hivi sasa.
Kwa wakati huu hakuna kaunti, hakuna msaada imetolewa hadi tukuje tuombe pesa.
Na ndio sababu
Hata ndio tu hata tumekuwa leo na Council of Governors meeting katika Delta House. Tumekubaliana sasa tuanze tuweke mikakati ya kutafuta hii pesa tuende tusaidie zile kaunti za zimekumbwa na hii shida.
Pesa hizo mnapanga kuzitoa wapi? Mmeweka mikakati gani? Mnasema hizo pesa mtazipata vipi na wapi?
Pesa ziko kwa treasury. Unajua kila mwezi huwa tunapatiwa mgao. Sasa wakati huu vile kuna dharura hivi, kila kaunti lazima itakufanya requisition, itakuja ambie control of budget, kuna shida imetokea sasa, mtupatie pesa tuende tutatue hizo shida.
Lakini mbona imechukua muda wote huu kwa serikali za kaunti kugundua kwamba ama kugutuka kwamba watu wanaumia na wanahitaji msaada na tunahitaji pesa kama serikali za kaunti? Mbona imechukua muda mrefu kiasi hiki?
Nafikiri wale pia ambao wanatabiri hali ya anga walituambia kwamba kutakuwa na mvua kuanzia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 4, lakini sasa inabainika ya kwamba kiangazi inaendelea ikiongezeka. Kwa hivyo sasa ni vile hali ya anga ilitabiriwa ikatuchanganya pia, lakini hatujachukua muda mrefu. Lakini nafikiri hata serikali kuu, sababu maneno ya jangwa majangwa sio serikali za kaunti peke yao, lakini ni kama shared responsibility. Na pia serikali kuu ndio ina pesa mingi hata kushinda counties kwa maneno ya kushughulikia maneno ya majangwa.
Kwa hivyo serikali ya taifa imekuwa ikidanganya raia kwa kusema kwamba serikali za kaunti ziko mstari wa mbele kushughulikia ukame ambao umekuwepo kwa hivi sasa na wanaoathiriwa. Kwa hivyo tumekuwa tukidanganywa kama taifa.
Sio kudanganywa, lakini mmekuwa mkiambiwa.
Lakini iwapo wanasema mko katika mstari wa mbele, mnashughulikia, yao ni kuongeza tu kwa yale ambayo yanafanywa na serikali za kaunti, ilhali wewe binafsi umetuambia hamjafanya chochote kutokana na ukosefu wa pesa. Nani anadanganya nani?
Nafikiri labda kuna kutoelewana kidogo. Nafikiri ile pesa ya disaster ama majangwa ambayo county zinazo ni kidogo sana, na pia huwa inachukua muda county kupata hizo pesa kutoka kwa serikali kuu. Kwa hivyo ile serikali ambayo inatakana ifanye kwa haraka kutatua hii shida ni serikali kuu, kwa sababu hawa ndio wana pesa, wanahifadhi hii pesa yote. Kwa hivyo kama Busia saa hizi imekumbwa na janga, itanibidi nikae na cabinet yangu tuseme kuna janga imetokea, na tukuje na hiyo ombi kwa control of budget, ndiposa treasury itupatie pesa. Lakini serikali kuu yenyewe, rais akizungumza na mtu ambaye anahusika na hazina, pesa inaweza ikatoka bila upingamizi wowote.
Na kwa yale mazungumzo ambayo mmekuwa nayo katika baraza la magavana hii leo, umetueleza mmejadili mikakati mbalimbali ya kupata pesa ili kuweza kushughulikia mikasa kama ama majanga kama haya.
Je, ni nini ambacho mmekijadili ambacho kinaweza kuwawezesha kuwa na kupata pesa bila kutegemea serikali ya taifa kila wakati? Nini cha ziada ambacho serikali za kaunti zinafanya kupata pesa? Tuseme kaunti yako kwa mfano, unafanya nini?
Nafikiri tunaboresha namna vile tunaokota ushuru wetu ili kuongeza katika kama Busia County. Saa hizi tunaangalia revenue sources zetu, mahali tunaweza tukapata pesa ili tuwe na pesa mingi, lakini kidogo pia, kwa sababu pesa mingi huwa inaokotwa na serikali kuu, sio serikali za county. Sisi huwa tunaenda tu kwa hawa akina mama wenye kulipa shilingi 10 wakileta mboga, kuku, mahindi, pesa kidogo, lakini pesa yenyewe ya ushuru kama ukataji wa leseni kubwa kubwa ni jukumu la serikali kuu, ndio inaokota pesa mingi sana.
Hakuna uwekezaji, kuvutia wawekezaji katika kaunti na mambo kama hayo.
Hiyo tunafanya, tunavutia uwekezaji hasa kama Busia saa hizi katika sekta ya hoteli, wale viwanda zinakuja, tunajaribu kuwavutia wakuje wafanye kazi. Kwa hivyo maneno ya ukulima, ufugaji wa ng'ombe za gredi na vitu kama hizo. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapata pesa ya kutosha, lakini sio mingi kama serikali kuu.
Na chakula, kwa sababu tunapoangalia umetueleza kwamba mikasa kama hii si wakati wowote ambapo mnatarajia kwamba itafanyika. Ni nini ambacho basi mnafanya kuhakikisha kuna chakula, ndiposa endapo itatokea kuwe kuna chakula, kuna akiba ya chakula, ili watu wasibaki kuomba misaada ili wapate chakula?
Wakati huu nafikiri wananchi wanajitegemea wenyewe sasa. Nafikiri hata serikali kuu, hata hizi za counties hazijatayarisha. Kwangu kwanza, kama kwangu Busia, tunayo cereal stores ambayo ni kubwa, lakini haitumiki kuweka chakula. Wahindi wamekomboa kuweka sementi na vitu zingine, chumvi, vitu kama hizo. Kwa hivyo na tumeomba serikali kuu labda itapatika mahali kuna cereal stores kama hizo, watu wapatie serikali za kaunti, wananchi waweze kuhifadhi chakula, ndio wakati wa kiangazi ikitokea wanaweza wakapatiwa kwa bei nafuu, lakini hawajafanya hadi wakati huu.
Karibu mate ya ninyonge. Mtazamaji, tuko naye gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong. Tunapumzika kidogo, kisha tutakaporudi tutakuwa tukizungumza naye zaidi. Je, una swali lolote kwake? Tuelekeze maswali hayo kisha tutayajibu katika kipindi kijacho katika awamu ya pili ya mahojiano haya, na kusihi usiende mbali.